Tusimtangaze Mtume, tukamtangaze nani? Sheikh Mchongoma, na mimi nakuwa kama mwanasiasa. La mwisho, siku moja nipo katika mji wangu mmoja, kwa sababu nina miji mingi, amin, nikawa na kawaida kuna kijiwe cha kahawa huwa nakwenda pale kusikiliza maneno. Vile vijiwe vina faida yake. Kuna mtu mmoja akawa anazungumza masala ya kusema hakuna jambo lolote la Muislamu kumsaidia asiyekuwa Muislamu. Yaani kazungumza wazi wazi, hakuna hayo mambo, akasema kwelikweli, ndio hao wenzetu. Mwisho wa siku mie nikaomba, na mimi naomba kidogo nichangie kwenye hili, na kipindi hicho ilikuwa bado sijavaa viatu vyako, bado umevaa mwenyewe, sio shekhe wa wilaya. Nilikuwa navaa suruali, kofia itokee siku ya Ijumaa. Nilikuwa mtu wa kawaida tu, yaani ukipita hapo wala hujui kwamba huyu ni nani. Nilipokuwa nafasi nikasema, anaoyasema huyu bwana mimi napinga. Akasema wewe unajua kitu bwana? Nikasema mimi najua. Kujua mimi najua. Unajua nini? Nikamwambia ninachojua mimi, kuamiliana na wasiokuwa Waislamu ndio ilikuwa sera ya Mtume Muhammad. Na nitakupa mfano. Wewe si shekhe? Ndio. Unakumbuka Mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam, kuna joho lake liko kwa mtu mmoja sio Muislamu, alikwenda kuweka rehani. Unakumbuka hilo? Pale akili ndio ikamkaa sawa sawa. Vijana mjini wanasema bange kunguzi. Huyu mtu tunamuonaona, lakini mbona hivi vitu vya ndani? Sasa na wale wengine wote wakasema, leo huyu kapata kiboko yake. Nikamwambia yule mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam joho liko kule na mpaka kafa hajaenda kukomboa. Ilikuwa na maana gani? Mtume anatufundisha kwamba kuamiliana katika mambo ya kimaisha na wasiokuwa Waislamu ni jambo linafaa. Hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad. Usiseme wewe kwamba eti asiyekuwa Muislamu hakuna kuamiliana naye. Nikaambia mfano wa karibu, huyu anayetuuzia kahawa, ninavyojua mimi huyu sio Muislamu. Kweli si kweli? Akasema kweli. Aya, kwa nini unakuja kunywa kahawa yake? Sina kunywa kwa hela yangu, ndio nini sasa? Lakini katengeneza nani? Kuna mzee mmoja akasema, mimi ni mtafiti wa mambo ya madini, yani ardhini. Serikali ilituagiza kwenda Saudia. Tukafika sehemu, kufika kule tukapewa t-shirt zimeandikwa hapa mbele Naswara. Yaani kila mtu katika sisi imeandikwa Naswara, maana yake Wakristo. Kwa hiyo ikawa sisi tukienda katika huduma yoyote, kama kuna fulani tunaambia pisheni, pisheni. Sisi tunakaribishwa kwanza tuhudumiwe, alafu tuondoke na utaratibu mwingine ndio muendelee. Anayosema huyu kijana, mimi naungana nayo kweli. Mtume wenu kaja kufundisha haya, kwa sababu sisi tumepata heshima huko alikozaliwa mtume wenu. Na nikapewa ofa ya kunywa kahawa wiki nzima pale, kahawa ninayoitaka na huyu mzee. Sasa haya ndiyo mafunzo aliyokuja kutufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwalee watoto wetu katika utaratibu huo, kwamba dini iwepo katika utaratibu huo na isiwepo katika utaratibu mwingine. Uislamu unafahamu hapa duniani sio wanaoishi katika hii dunia ni Waislamu peke yake, wako na wasiokuwa Waislamu, na Uislamu umetuelekeza namna ya kuishi nao, tuishi nao kivipi? Kwa hivyo ndugu zangu wazazi, tuwalee watoto wetu katika hiyo misingi, na sisi wenyewe tujirekebishe pia, tuwe katika huo utaratibu, tulete istighfar mara kwa mara, tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara, iwe ni sababu ya kufunguliwa milango ya riziki zetu, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushusha baraka katika vile vipato vyetu. Hapa ishu kubwa inayotusumbua sisi ni baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa. Hapa kinachotusumbua sisi ni kupata baraka basi. Unaweza ukapata 20,000 hivi sasa, Lakini ndio haina baraka. Kama Mwenyezi Mungu ataitia baraka.